Sasa kuna kadhia moja hapa. Je, ambao kwamba hawatakiwi kuswalia, ambao waliokatazwa Mtume kuwasalia ni wanafiki peke yao, au kama kuna kikundi chengine ambacho Mtume kakatazwa pia kutokiswalia na kajizuia kutokuswalia nacho? Pressure. Kuna kikundi chengine unachokijua ambacho Mtume kajizuia kukiswalia? Wanafiki ndo hawa ha? Anadaiwa. Asante mjomba, kumbe upo haya. Wenye madeni. Sasa swali linakuja, mwenye deni anakosa gani mpaka Mtume anakataa kumswalia? Wanaochuoni wanasema mwenye deni ambaye kwamba amechukua deni kwa ajili ya kulilipa, lazima Allah atamwafikisha lile deni alilipe, kwa njia yoyote litalipwa lile deni. Ama kuna mtu mwingine enda mkopa na mkopa, lakini kwenye nia hili halirudi. Wako watu Sheikh hawaoni tabu kumfanyia mtu khiana kama hiyo. Kwa hiyo nao hao Mtume alisema kwamba hebu mswalieni jamaa yenu, mimi simswalii. Kwa hiyo watu wawili hao Mtume hakuwaswalia, mwenye madeni na mtu ambaye kwamba amekufa na nini? Na nifaq. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Kwa nini? Innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasikun.